Safari. Taifa la Uchina wiki hii limekuwa mwenyeji wa mkutano kati yake na viongozi wa bara la Afrika. Kwa mujibu wa takwimu zilizoko, China ni taifa la pili ulimwenguni kufanya biashara nyingi zaidi na bara la Afrika. Biashara inayokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 167 kwa mwaka. Kuangazia mkutano huo na wasiwasi ulioko kuhusu uwekezaji wa China barani Afrika, tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, ndugu Richard Feruzi. Kubwa zaidi tunataka kuangazia tija ya viongozi wa bara la Afrika katika mkutano huo wa Uchina unaojulikana kwa jina la FOCAC. Tukianzia hapa ndugu Richard Feruzi, kwanza nataka kufahamu tija ya mkutano huu kwa mataifa ya bara la Afrika na taifa la Uchina.
Kwanza ni huo mkutano unaweza kuwa una faida zaidi kwa China kuliko bara la Afrika kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi utakumbuka kuna huku kupigana vikumbo kwenye mataifa haya makubwa, kwa maana mataifa magharibi yanataka kuingia. Unaona hata Ufaransa, unaona Marekani, utaona Japan, utaona Russia. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba sasa hivi ni kama haya mataifa makubwa yanaligombania bara la Afrika kuweza kujiimarisha zaidi. Sasa na China pia amekuwa ni mtu ambaye ni kama hana ukaribu kibiashara na mataifa ya magharibi. Mara nyingi wamekuwa wakishindana kwenye misimamo na vitu vingine. Sasa kuja kwake Afrika ni sehemu ambapo Afrika bado hawajaamua kuchagua wanataka nini. Ndio maana kila mtu anakuja kwenye kuangalia anaweza vipi kutekeleza kile ambacho amekipanga ili kukitekeleza. Utaona kulikuwa na mkutano mwaka jana kule Urusi pamoja na viongozi wa Afrika ambao walienda huko, lakini Biden pia alifanya mkutano na baadhi ya viongozi wa Afrika pia. Utaona Kishida, waziri mkuu wa Japani, na yeye pia na Afrika. Kwa hiyo bado inakupa taswira hiyo, lakini kwa sasa mbaya zaidi ni kwamba kuna baadhi ya mataifa ya Afrika kama Afrika Magharibi kwa mfano Burkina Faso, lakini Niger, ambao Mali pia wapo, ambao wameamua kujitenga na taifa la Ufaransa ambalo mwanzo ndio walikuwa wafadhili wao wakubwa. Sasa kujitenga kwao, unaona jinsi ambavyo inawarahisishia mataifa mengine hasa ambao hawafungamani na siasa ama sera za mataifa ya magharibi. Utaona Senegal.
Sasa kitendo hichi cha taifa la Uchina kuongeza jitihada za kuwa na ushawishi katika bara la Afrika haionekani kama ni janja janja ya kutaka kuwini mioyo ya viongozi wa bara la Afrika wakiwa na ajenda zao za siri.
Unaweza ukasema hivyo, lakini pia China wamekuwa ni marafiki wakubwa baadhi ya nchi za Afrika tangu kipindi cha zamani, lakini pia haikuwa hivyo, haimaanishi kama ndio wana ile na nia dhati sana, kwa sababu ukiangalia hata Zambia wamewahi kuingia matatizo na Kenya na baadhi ya vitu vyao kumilikiwa, kuingia matatizo na China na baadhi ya vitu vyao kumilikiwa na China. Kwa hiyo ushirikiano huu ambao China wanauweka ni kwa ajili ya maslahi ambayo wao wanataka kuyafikia zaidi, na hapa sasa ndio penye ujuzi, yani viongozi wa Afrika ndio wanatakiwa kuingia haya makubaliano kwa kufikiria mbele na kwa kutazama zaidi, sio tu kwa kuangalia hii makaratasi ya mikataba ambayo kuna thamani ya fedha imewekwa, basi wakasaini hii mikataba. Baadaye itakuja kuona wanashindwa kutekeleza hiyo mikataba na baada yake wanafidia rasilimali za mataifa yao. Kwa lazima kwenye mikataba hii inayosainiwa waisaini kwa makini.
Kwa hiyo ndo tuseme kuwa mataifa ya bara la Afrika wameona fursa kubwa zaidi Uchina kuliko mataifa mengine ikiwemo mataifa ya ughaibuni.
Ni kama biashara tu, jinsi ambavyo unamshawishi mteja wako anapokuja dukani kwako, ndivyo hivyo China pia wanafanya. Kwa hiyo utaona pia wamejaribiwa na mataifa mengi. Sasa naamini wameshapima kuona wapi pana faida.
Kwa hiyo tutegemee mambo ambayo yatakuwa na mtazamo chanya kwa mataifa ya bara la Afrika katika ushirikiano huu, kwa sababu Tumeshaona Tanzania wameingia makubaliano na tangu mwaka 2022 zaidi ya mikataba 15 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 31 iliingiwa, lakini wengi wamekuwa wakiuliza mikataba hii inayosainiwa pengine haionekani katika macho ya kawaida, ikiwemo miradi ya utekelezaji. Hii inakuwa inatoa ishara gani?
Ndio hiki ambacho nakisema kwamba mikataba hii inapaswa pia kusainiwa kwa makini sana, na baadhi ya mataifa ya Afrika wamekuwa wasiri kusema kama ni mkopo ama kama ni msaada. Sasa hii pia inawaacha njia panda raia wao, sababu tunategemea kuona mikataba ikisainiwa basi na utekelezaji uonekane, vinginevyo itakuwa tu ni mikataba ambayo itawanufaisha zaidi viongozi kuliko wananchi wao wa kawaida ambao ndio walengwa wakubwa.
Sasa ushirikiano wa taifa la Uchina na mataifa mengi ya bara la Afrika, mataifa ya magharibi ikiwemo taifa la Marekani, wao wanakuwa na mtazamo gani wanapozidi kuona uhusiano unaozidi kuimarika kati ya taifa la Uchina na mataifa ya Afrika, ikiwa China ni mshindani mkubwa na nchi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani mara baada ya Marekani?
Ni kweli hao hawawezi kufurahi, na ndio maana na wao wamekuwa wakiweka jitihada kwa ajili ya kusaidia mataifa ya Afrika, wamekuwa wakiweka jitihada. Ndio maana nimesema, wakumbuka pia rais wa Marekani Biden alikuwa na kikao kina William Ruto, wale walienda Marekani. Yote hiyo ni kwa ajili ya kushawishi na wao waungwe zaidi mkono ukilinganisha na taifa la China na mataifa mengine ambao ni washindani. Kwa hiyo kila mtu hapa anavutia upande wake.
Taifa la Marekani likiwa katika sintofahamu na baadhi ya mataifa yale ya Asia ya mbali kama vile Urusi pamoja na taifa la Uchina kwa kiasi fulani. Msukosuko ambayo inazidi kutokea katika baadhi ya mataifa hayo ilikuwa ikitajwa kuwa inaweza ikaleta mwanya kwa taifa la Marekani kuongeza ushawishi kwa mataifa ya bara la Afrika. Hili linaonekana kufifia. Tatizo haswa ni nini?
Na Marekani wamejaribu kwa namna moja ama nyingine, ikiwepo pamoja na kuweka vikwazo kwenye mataifa mengine kama Russia na washirika wake, ili tu utaona wamejaribu kuweka mbinyo kwenye mataifa kama la Irani, ili tu wao waweze kupata nafasi ya kupenya zaidi kwenye haya mataifa. Lakini bahati iliyokuwepo mbaya, walichokitarajia sicho ambacho wamekutana nacho, kwa sababu wamekuta ni mataifa ambayo yamejipanga, kwa mfano Urusi na China, lakini Irani ni mataifa ambayo yamejipanga. Kwa hiyo walijua na wanatathmini kile ambacho kinaendelea, na ndio maana unaweza kuona kwamba pamoja na vitu vingine, lakini bado mataifa haya pia yamekuwa na nguvu ya ushawishi kwa bara la Afrika.
Taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo yalisitishiwa misaada kutoka taifa la Uchina. Mkutano huu wa China na Afrika unaweza ukatoa fursa yoyote ya taifa la Kenya kurejeshewa baadhi ya misaada ambayo ilikuwa ikitolewa na taifa la Uchina.
Na hiyo itategemea kulinda. Ndio maana mwanzo kama nimesikia nimesema kwamba mikataba hii inatakiwa kusainiwa na kutazamwa kwa umakini mkubwa, kwa sababu kilichosababisha Kenya kusitishiwa ni mikataba ambayo haikufanyiwa tathmini mwanzo, mwisho wa siku ikaja kuigharimu taifa la Kenya. Sasa inaweza kurudishiwa kama tu watafikia makubaliano ambayo yamewekwa, kwa sababu hata China sio wajinga waseme tu wanataka kuweka mikataba yenye hasara kwao, hapana. Kwa hiyo ni lazima ili Kenya warudi, lazima pia wakubali kucompensate zile gharama ambazo zimeterminate ama zimesitisha hiyo mikataba.
Kwa ndo tuseme kuwa taifa la Uchina ni kama panya anayekung'ata na kupuliza.
Kwa kiasi fulani unaweza kusema hivyo, kwa sababu hakuna taifa linakuja kuweka kwa hasara, na hiyo imejidhihirisha, sababu ingekuwa hivyo basi Kenya wangeendelea, ingekuwa hivyo Zambia ingeendelea tu kwa amani bila kuwekewa hivyo vikwazo, kuchukuliwa uwanja wa ndege na vitu kama hivyo. Kwa unaweza kuona kwamba wanataka vyote, sio vyote, lakini wanataka na wao wanufaike pakubwa. Na unajua Afrika ni miongoni mwa mataifa ambayo wasomi wake wengi wamekimbia Afrika na watu wengi wenye ujuzi pia wamekimbia Afrika. Kwa sasa Wanakuja China na mataifa mengine wanajua wanakuja kudili na nchi za aina gani. Kwa hiyo ni wapi ambapo wanaweza wakakandamiza zaidi na ni wapi ambapo wanaweza wakashawishi ili haya mataifa ya Afrika yakubali.
Tumeshuhudia sasa, tukimalizia, mara nyingi mataifa haya makubwa ndio ambayo yamekuwa yakianikiza mikutano hii, na mataifa ya Afrika viongozi wengi ndio ambao wamekuwa wakifunga safari kutoka katika mataifa yao kuelekea katika mataifa hayo ya ughaibuni. Hii inatoa ishara kwamba Afrika ndipo kwenye dhiki au ni mifumo mibovu iliyowekwa na viongozi wa mataifa hayo?
Afrika sio yenye dhiki hata kidogo, kwa sababu rasilimali nyingi zinatokea Afrika. Ukiangalia madini yapo Afrika, sijui mbuga za wanyama ziko Afrika, miundombinu mingine. Sasa na hata utaona kwamba hata gharama za kujenga hayo mataifa makubwa zimetokea Afrika, lakini utaangalia namna ambavyo wao wanachochea migogoro kwenye mataifa ya Afrika ili kuweza kupata rasilimali zilizopo hapa Kongo, sijui Nigeria, sijui wapi. Sasa unaweza kusema kwamba ni mifumo mibovu ambayo viongozi wa Afrika wameiweka, na hii ni kutokana na wao kuyatazama zaidi matumbo yao na familia zao, na unakuta wanakuwa na nje na akaunti nje za fedha nyingi kwenye mataifa hayo hayo. Kwa hiyo ni ngumu kuwakatalia viongozi wa mataifa hayo wanapotaka jambo lao pia. Kwa hiyo ni mifumo mibovu ambayo imewekwa na viongozi wa Afrika.
Sasa wito wako ni nini kwa viongozi wa bara la Afrika katika kuichukulia mikutano hii inayoitishwa na mataifa makubwa ulimwenguni kama fursa ya kustawisha mataifa wanayoyaongoza?
Ni wazi kwamba wanapaswa kuangalia hali ya mataifa yao, lakini wanapaswa kuangalia vipaumbele vya mataifa yao. Halafu baada ya kuona hivyo vipaumbele ndio wanaweza kuchagua pia mkutano upi ni sahihi kwao na mkutano upi sio sahihi kwao. Lazima wafanye vitu vyenye tija kwa bara lao.
Basi kufikia hapo hatuna la ziada. Nashukuru sana ndugu Richard Feruzi.
Asante.
Na msikilizaji, alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutokea nchini Tanzania, ndugu Richard Feruzi. Kubwa zaidi tulitaka kuangazia namna ambavyo mkutano ulioitishwa na taifa la Uchina dhidi ya mataifa ya bara la Afrika una tija gani katika kustawisha mataifa ya bara la Afrika. Mpaka wasaa mwingine, hakuna tena la ziada. Jina langu ni Dennis Samora.